Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na umafia ambao klabu wanaufanya, ambapo kwa upande mwingine ikumbuke klabu ya soka ya Simba mwezi wa pili mwanzoni tu watakwenda kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Horoya, ukiwa ni mchezo wa hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambazo zinatarajia kufanya vizuri ni kutokana na kambi ambayo Simba waliweza kuiweka kule Dubai, Morocco, bila kusahau michezo ya kirafiki ambayo waliweza kucheza kule Sudani. Kwa hiyo Simba yote yalikuwa ni maandalizi kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Horoya, na mchezo huu utapigwa kule Guinea. Ikumbuke Simba imeanza kufanya umafia kimataifa, na unapoambiwa Simba ni wajanja sana, kwani baada ya kumaliza gemu ya Dodoma Jiji Fasta waliweza kugeuza jijini Dar es Salaam ili kujiandaa na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Coastal Union, huku ikiwa mapema klabu ya soka ya Horoya ya Guinea watakayovaana nayo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe mchezo huu utachezwa tarehe 10 ama 11 ama 12 ya mwezi wa pili. Yes, wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea Dodoma, basi kwa upande mwingine wachezaji hao waliweza kupewa mapumziko na mapumziko hayo basi kwa sasa yameweza kuisha na tayari kikosi kimeweza kurejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Azam Federation Cup dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal. Lakini klabu ya soka ya Simba imepanga kutuma watu wawili akiwemo mratibu wa klabu ya soka ya Simba Abbas Ali Suleiman kwenda kuweka mambo sawa kabla ya timu kusafiri kwa mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya Horoya ya Guinea. Mipango ya viongozi ni kuona wanashinda mechi hiyo na ikishindikana kabisa iambule japo sare ili kujiweka pazuri katika kundi hilo lenye timu ngumu kama Vipers ya nchini Uganda, Raja Casablanca ya nchini Morocco, bila kuwasahau wenyewe Horoya ya huko Guinea pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba mipango yao kule Guinea ni kwenda kuchukua alama moja ama kuweza kuondoka na ushindi kabisa. Lakini mratibu wa klabu ya soka Simba basi na kiongozi mwingine watakwenda kutafuta hoteli nzuri tarehe ya mwezi Februari ambayo Simba watafikia na msafara mzima wa timu hiyo kuweka mipango ya magari watakayoyatumia, uwanja wa kufanyia mazoezi mepesi mepesi siku mbili kabla ya mchezo, pamoja na ishu ya misosi na vinywaji mbali na mengineo yale ya kimsingi. Kwa hiyo ndiyo kazi ambayo inampeleka mratibu huyu Abbas kwenda kuangalia mambo ya misosi, hoteli ambayo Simba watakwenda kufikia. Aidha, huku nyumbani viongozi waliosalia walianza mapema kazi ya kuhakikisha wachezaji wote wakiwamo majeruhi, benchi la ufundi, wale wote ambao wamesajiliwa pamoja na baadhi ya viongozi wanapeleka hati zao za kusafiria, yani passport, kwenye ubalozi wa Guinea uliopo Upanga kwa ajili ya kuomba visa ya kwenda kule nchini Guinea. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wameanza maandalizi mapema ya kuwawinda klabu ya soka ya Horoya ya kule nchini Guinea. Na ikumbuke Horoya ni miongoni mwa klabu ambayo mara kwa mara inashiriki michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni kutokana na ubora wake ambao klabu hii inayo, lakini ndio hiyo Simba mapema wameanza mawindo kuhakikisha kwamba wanakwenda kuitungua Horoya kule nchini kwao Guinea. Na ikumbuke Simba mpaka wanafuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika hawajapoteza mchezo hata mmoja, yani wameshinda michezo yote minne ambayo walikuwa wanacheza michezo ile ya playoff ya mtoano. Hebu aenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Horoya. Kama mwana Msimbazi unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.